Kama mnakumbuka, kuna kipindi kesi iliahirishwa kwa sababu mbunge au kiongozi wa Chadema mmojawapo katika kesi ile ambaye ni Esther Matiko alitoa taarifa ya kuugua. Lakini mara tu kesi ile ilipoahirishwa alionekana akiwa kwenye uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime. Sasa tukaona kabisa kwamba kuna ujanja ambao unatumika kuahirisha na kuleta usumbufu, kwa sababu mtu amesema anaumwa, lakini kesi imeahirishwa, muda mfupi akaonekana kwenye uchaguzi. Lakini sio hivyo tu, huyo huyo alionekana Nairobi akienda kutembelea watoto wake, wakati mahakama ilikuwa inatambua kwamba anaumwa, ni mgonjwa. Lakini sio hivyo tu, kama mtakumbuka, Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa ambaye anahusika kwenye kesi ile, pia na yeye kuna kipindi alimchomoa wakili wake, kwa kesi ikaahirishwa kwa kwamba wakili hayupo, hana wakili wa kumtetea kwa wakati huo. Tunakumbuka pia Halima Mdee naye zilitolewa taarifa kwamba yuko mahututi. Heche pia kama mnakumbuka. Wote hawa siku zinapokaribia za kesi wao huwa wanasema kwamba ni wagonjwa. Sasa mbaya zaidi tunaona kwamba siku chache zilizopita kuna taarifa kwa umma ambazo zimesambazwa kwamba na zikitoka kwenye vyanzo sahihi vya Mbowe kwamba yuko mahututi na amekimbizwa Afrika ya Kusini. Sasa Warami tumefanya utafiti na ushahidi wa haya ambayo tunasema tunao. Mbowe haumwi. Wanachokifanya ni ujanja wa kucheza na mahakama. Haumwi, narudia tena kwamba wanachokifanya ni kucheza na uhuru na kucheza na uhuru wa mahakama, kwamba wamefika hatua kuongopa kwa nia ya kutaka kukwepa sheria isifate mkondo wake. Kama mnakumbuka, wao ni mabingwa wa kusema kesi zinacheleweshwa na mahakama haiwatendei haki. Lakini cha ajabu utaona kwamba Mbowe kadanganya kwamba anaumwa, lakini ukweli ni kwamba hayuko Afrika ya Kusini kama ambavyo amesema. Hayuko Afrika ya Kusini. Anasema kwamba anaumwa, lakini taarifa tulizonazo Mbowe yuko Marekani, Washington, na yuko huko kwa mapumziko, sio kwa ugonjwa kama ambavyo mahakama inatambua. Tunazo document ambazo zinaonesha kwamba baada ya Mbowe kutoa taarifa kwamba amekwenda anaumwa na anapelekwa Afrika ya Kusini, Mbowe alisafiri kwa njia ya usafiri wa anga kwa maana ya ndege akiwa na passport namba AD 008475 ambayo ni passport yake Mbowe aliitumia kusafiri siku hiyo. Lakini pia taarifa za uhakika zinaonyesha kuwa alasiri ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 Mbowe alisafiri kwenda Washington, Marekani. Tena taarifa inaonyesha alikwenda mapumziko kama nilivyosema awali, si kwa matibabu kama alivyosema. Taarifa zinaonyesha na kuthibitisha kuwa alipitia Dubai akitumia ndege ya shirika la ndege la Emirates, na ndege hiyo yenye namba EK 7126. Kwa hiyo Mbowe hajaumwa wala haumwi na hayuko Afrika Kusini kwa matibabu kama anavyosema, bali yuko Marekani anakula bata, wakati huku jamii inasubiri hatima ya ile kesi. Ninachozungumza hapa ili nisiingilie uhuru wa mahakama, nazungumza Mbowe kudanganya mahakama na wenzie juu ya kesi inayowakabili. Kwa msingi wa hili, Ni uongo wa Mbowe na wenzie kwamba kila inapofika hatua ya mahakamani wao husema wanaumwa na ni mmoja mmoja, lakini wanafahamu kukosekana kwa mmoja mmoja katika kesi yao husababisha zoezi zima kutoendelea. Kwa hiyo swala la msingi najikita kwamba Mbowe yuko Marekani, haumwi kama inavyosemekana kwamba yuko Afrika ya Kusini kwenye matibabu. Lakini vile vile utaona kabisa kwamba wanafanya hivi kwa sababu tu ya kutaka kupoteza muda, kwa sababu tu ya kutaka kupoteza rasilimali fedha ambazo zinatumika kuendesha kesi zile. Na kesi inapozidi kucheleweshwa ni kwamba inakuwa kama ni haki ambayo imepokonywa au imepotea, kwa sababu kuna interest ya umma katika ile kesi. Kwa mfano, sisi Warami tunasema tunaomba vyombo vinavyohusika walichukulie hili hatua, tena hatua stahiki, ili tuweze kuokoa rasilimali pesa, lakini pia na muda ambao unaendelea kupotea kwa sababu ya uongo wa watu. Lakini pia tunaomba madaktari ambao wanatumiwa kutoa taarifa za uongo ili kutaka au kuwasaidia kupoteza muda kwa Mbowe na rafiki zake au viongozi wenzie, waache na wahakikishe wanafuata sheria na kanuni za utabibu ambazo zinawahusu, kwa sababu ipo siku moja watakuja kujikuta wameingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya kutaka kumbeba Mbowe na wenzie. Lakini vile vile tunaomba mahakama isiwafumbie macho, kwani Mbowe amekuwa akilalamika kuwa kesi za viongozi wa Chadema zinachelewa, lakini leo hii wao ndio wanakimbia na kusababisha usumbufu wa kuahirisha mara kwa mara. Lakini pia tunaomba kwamba wajue umma unasubiri kuona haki inatendeka, sababu sisi hatutaki kuingilia uhuru wa mahakama, lakini tunauhabarisha umma na vyombo hivi vinavyohusika wajue kwamba kuna ujanja janja unafanyika. Umma unasubiri kuona haki inatendeka, na Mbowe ajue kabisa kwamba anaunyima haki umma wa Watanzania kwa sababu anatumia nafasi alionayo kutaka kusogeza mambo yaende mbele zaidi, wakati anafahamu kabisa kwamba wao wamekuwa wakijipambanua kwamba ni wazalendo, lakini swala hilo wanalolifanya si la kizalendo. Lakini vile vile tunaomba kwamba kwa sababu Mbowe amekuwa akitumia mbinu hii kwa muda mrefu, mfano mzuri ni pale walipokuwa wamemficha dereva wa Tundu Lissu, kama mnakumbuka kwa lile swala la Tundu Lissu. Jeshi la polisi lilipomhitaji dereva kwa sababu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na Tundu Lissu, kwa hiyo anaweza kawa ni shahidi mzuri katika kukusanya taarifa. Mbowe alijitokeza hadharani na viongozi wake au viongozi wenzie kwamba yule dereva amepelekwa kwenye matibabu ya kuhakikisha anajengwa kisaikolojia na mambo mengine. Lakini nia ni hii ambayo leo tunaiona, kukengeusha taarifa sahihi zisipatikane. Sasa kama Mbowe amefika hatua ya kutoa taarifa za uongo kwa kiwango hiki, ni wazi kuwa hana uzalendo. Na kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa chama anachokiongoza, na kwa sababu kuna viongozi wengine wenzie ambao wametumia mbinu hii hii kuhakikisha kwamba wanasogeza siku na kunyima umma wa Tanzania haki ya kujua kinachoendelea, Au hatima ya hiki kinachoendelea, tunaomba vyombo vinavyohusika viwachukulie hatua. Tunajua vitafanya uchunguzi, na kwa sababu ushahidi tunao, watafahamu. Yawezekana wakafahamu mambo mengi kwa sababu wao ni vyombo vikubwa zaidi. Ni wakati sasa wa mahakama zetu kuwafuatilia hawa watu kwa namna ambavyo wao wanaweza, ili kuweza kupata ukweli na usahihi wa hili jambo ambalo sisi tumeona tulilete kwa umma. Tunafahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuchonga taarifa ambazo wanaweza wakazichonga kama ambavyo wamezoea, ili kutaka kukengeusha hili jambo ambalo tumeleta kwenu. Lakini tunasema sisi kama Warami kwamba tutaendelea kuisaidia jamii. Nia tu ni kuhakikisha kwamba haki inafata mtiririko wake, kwa sababu tunaposema kwamba tunatetea rasilimali, watu wanafikiri ni wanyama tu, wanafikiri ni mbuga zetu tu, wanafikiri ni mimea na vitu vingine, lakini wanasahau kabisa kwamba kuna rasilimali watu. Wanafahamu kabisa kwamba kuna rasilimali pesa. Kwa hiyo tumeona kwamba inaonekana swala hili linafumbiwa macho. Tunataka vyombo vinavyohusika vichukue hatua juu ya hili. Hata leo kama wangeamua kwenda kutafuta hospitali yoyote ile au sehemu yoyote ile Afrika ya Kusini, hakuna mahala ambapo Mbowe ameripoti akiwa anaumwa Afrika ya Kusini. Tunajua kwamba yupo Marekani na anakula starehe, lakini huku kuna haki. Familia ya Aquilina wanataka kujua hatima ya hii, wananchi na Watanzania wote kwa ujumla wanataka kujua hatima hii. Kwa hiyo tuliona tufike na kuongea na ninyi waandishi wa habari ili muweze kuhabarisha umma.